Nacheka kunradhi, nacheka kwa sababu Travis Oscar huyu ana machungu sana na Gor Mahia, manake fedha zake zililiwa. Nafikiri alicheza ule mchezo wa bahati nasibu ile, alafu ana machungu manake baada ya kichapo kile bao 1-0 dhidi ya Bandari kule Pwani katika dimba lile la kifungua kinywa cha ligi ya humu nchini, manake ligi inaanza tarehe 13 wikendi ijayo. Travis Oscar leo ndio anapamba sana mitandao ya kijamii, anasema Travis Oscar at Oscar Travis anasema msimu ujao Gor ijipange sawa sawa. Sam Jerry anasema msimu huu kutakuwa na competition, timu zimejisajili, wachezaji wapya wapya na Gor wameuza stars wao. Boni anasema naona Bandari ikileta tafash. Paul from Nanyuki. Ni Boni at Boni Mash. Tupate makala ya Steven Mkangai, makala ya Dozi Dozi.
Naam. Mwanamume mfupi zaidi duniani amejitokeza na kudai kuwa alinyang'anywa mke na kocha wa Manchester United Louis Van Gaal. Kando na kunyang'anywa mke, pia mbilikimo huyo anadai kuwa alizabwa makofi na Louis Van Gaal. Kwa mujibu wa mtandao Caught Offside, tukio hilo lilitokea wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za kuwasaidia watu wenye ulemavu nchini China. Inasemekana wakati wa tukio hilo, Louis Van Gaal pamoja na marafiki zake walikuwa wameketi mezani kuburudika kwa vinywaji pamoja na vitafunio. Na baada ya kubebwa na makali ya pombe, Van Gaal pamoja na marafiki zake waligundua kuwa msichana waliokuwa naye alikuwa ametoweka, na hapo walianzisha msako mara moja. Baada ya muda mfupi walimpata msichana huyo katika choo ya watu walemavu akila tunda marufuku na mbilikimo mkora. Kwa mujibu wa mtandao Caught Offside, Louis Van Gaal alimzaba mbilikimo makofi kuhesabika kabla walinzi wake kuingilia kati. Hata hivyo, uchunguzi uliofanywa na mtandao Caught Offside umebaini kuwa Louis Van Gaal alimnyang'anya mbilikimo mke wake. Kwa sasa mwanamume huyo mfupi duniani anadai kuwa ana shida ya masikio kutokana na makofi aliyozabwa na Van Gaal pamoja na kukwepa na mke wake. Askari wanakifuatilia kisa hicho na iwapo atapatikana hatia, basi Louis Van Gaal atarushwa kwenye rumande. Steven Mkangai, Dozi Dozi za makala ya Zilizala Viwanjani.
Na bila shaka ni umbea ama makala haya ambayo unayapata tu papa hapa peke yake, papa hapa KTN News, makala haya ya Zilizala Viwanjani, halikadhalika Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Mhariri wa umbea, mhariri mkuu wa Dozi Dozi Mbea mtajika Steven Mkangai, mtoto wa Mama Nora, mwana wa Nora.
Mwana wa Nora, kocha Shauri Moyo.
Kocha
Na mmeyaona masaibu, wajua wengi wajua
Mkangai, huu umbea wako Dozi Dozi wazitoa wapi? Maanake hata hujaenda hata nje mipaka ya Kenya. Wewe ni Standard Group, Jogoo Road, mkoa wa Magharibi.
Nyumbani kwa nyumba.
Yaani sehemu tatu yani.
Naam.
Wajua
Standard Group pale nyumbani pale
Jogoo Road, Shauri Moyo.
Shauri Moyo, urudi Standard Group uende mkoa wa Magharibi kule.
Na ndio maana tuko hapa, kwa hivyo ni utafiti tu. Wajua unajua kwamba nakokwenda pia hapo ndio mpaka yako pia. Kwa hivyo hatutoke mbali.
Lakini mitandao ya kijamii imekusaidia.
Haina neno kaka. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu.
Hapa kai. Naam, ni Silas anasema ndio upinzani upo ikizingatiwa kwamba timu zote hazijalala wakati wa dirisha la usajili. Ya Boni ni kwa soma. Adura Van Sam anasema bado mna kazi, timu kama Tusker FC na Bandari FC watatoa upinzani mkali kwa Kogalo, manake kichapo hicho cha juzi ni ishara tosha kwamba upinzani utakuwepo. Tom Bwana, mimi sioni upinzani hapa, ushindi tu. Naam, tuangazie basi jedwali lile la ligi ya Barclays Premier League, manake wajua tena tujipiga kifua hapa KTN, manake sisi ndio wa kwanza kupeperusha matangazo ya michuano hii ya Barclays Premier League. Tulianza Jumamosi.
Aha.
Jumamosi ijayo tutaangazia mchuano wa Everton na West Bromwich Albion.
Albion.
Siku ya Jumamosi. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, usicheze mbali, manake sisi tupo hapa sababu yako. Hii ndio jedwali mambo yalivyo, msimamo wa ligi hadi sasa baada ya michuano 25, Leicester wapo ndio moto wa kuotea mbali wakifuatiwa kwa karibu na Tottenham Hotspur Arsenal wapo katika nafasi ya tatu baada ya ushindi wao wa mabao 2-0 dhidi ya Bournemouth. 2-0 sio Mkangai?
Kobila.
Naam, kwa nunge dhidi ya Bournemouth. Man City baada ya kichapo cha mabao 3-1 na Leicester wapo katika nafasi ya 4 na kufunga timu nne zile bora ambazo zitafuzu katika klabu bingwa bara Ulaya, lakini bado mambo bado, manake ni kana kwamba ndio mkoko unalika maua, manake Man United, West Ham, Southampton, vijana ambapo wanacheza nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars alikula kadi nyekundu Victor Mugubi Wanyama, wanavizia sana nafasi nne bora angalau ndio wafuzu katika dimba hili la klabu bingwa bara Ulaya. Naam, timu saba hizo bora na katika nafasi ya 8 Everton ambao mchuano utaangazia weekend ijayo siku ya Jumamosi. Liverpool wapo katika nafasi ya 9. Walitoka mabao 2-2 dhidi ya Sunderland, mchuano ambao tuliuangazia katika KTN Home siku ya Jumamosi. Watford wapo katika nafasi ya 10, nafasi ya 11 ni Stoke, nafasi ya 12 ni Crystal Palace. Vijana hawa wa bwenyenye Roman Abramovich. Nafasi ya 13 bwana, ni kilio sana.
Mabingwa watetezi.
Naam, kumbuka kwamba hawa ni mabingwa watetezi mpenzi mtazamaji, Chelsea na West Bromwich Albion ambao utaangazia mchuano wao wikendi ijayo dhidi ya Everton wapo katika nafasi ya 14 na alama 29 baada ya michuano 25. Bournemouth nguvu mpya hii katika ligi ya Barclays Premier League katika nafasi ya 15. Nafasi ya 16 ni Swansea, nafasi ya 17 mpenzi mtazamaji ni Newcastle. Norwich wapo katika nafasi ya 18, Sunderland wapo katika nafasi ya 19 huku Aston Villa wakifunga jamvi la ligi ya Barclays Premier League kwa wapo katika nafasi ya 20 kunradhi, kwa jumla alama 16 baada ya michuano 25. Na timu hizi basi ni mojawapo ya timu ambayo inakodolea macho kushushwa daraja mwisho wa msimu. Jose Mourinho amesema kwamba anataka bado kurejea katika ligi ya Barclays Premier League, maanake anasema hafurahii sana kukaa nje, kutokuwa na kazi. Hivyo basi ni nani ambaye anamvizia kocha huyu Jose Mourinho ambaye alipigwa kalamu na bwenyenye wa Chelsea Roman Abramovich? Naam, Jose Mourinho anasakwa na Man United na amefanya vizuri maanake mwaka 2000 alitoa ushindi katika klabu ya Benfica, mwaka 2001 na 2002 Uniao de Leiria alihimili klabu hiyo mwaka 2002 hadi mwaka 2004 alikuwa na klabu ya Ureno, klabu ya FC Porto, akajiunga na Chelsea mwaka 2008 na akawa nao hadi mwaka 2007, kisha akaenda Inter Milan ambapo alitoa ushindi kule Italia na vigogo hao wa Italia mwaka 2008 hadi mwaka 2010. Akagura huko akaenda Uhispania mwaka 2010, msimu huo wa 2010 hadi 2013 ambapo alijiunga na vigogo wale wa Uhispania Real Madrid, akafanya vyema, lakini hakawia sana kwa akagura akajiunga na Chelsea msimu wa 2013, lakini mwaka jana Jose Mourinho akapigwa kalamu akachujwa na bwenyenye Roman Abramovich. Kwa haraka haraka, maanake muda ambao umetupa kisogo, sekunde za kuhesabia. Je, atajiunga na
Ataenda the Red Devils Man United kwa sababu anajua kwamba iwapo Guardiola atakwenda Man City inamaanisha kwamba City wataweza kutawala jiji la Manchester, na njia pekee ya kuweza kumzima ni kumtafuta kocha mbwatukaji ambaye ni Jose Mourinho.
Lakini Jose Mourinho historia yake si nzuri, maanake yeye si jamaa kukaa mahali pamoja kwa muda.
Miaka mitatu pia Guardiola hatakaa Man City. Kwa hivyo vile vipindi vyote tu huyu atengeneze United, huyu atengeneze City kisha aondoke.
Kauli haraka haraka, kauli yake ya mwisho Robinson.
Mourinho anatarajiwa katika Manchester United. Labda tu tutasubiri muda tu yeye atangazwe kama kocha. Maana ukiangalia historia yake, zile vilabu ambazo amekuwa kocha, Porto alipata kushinda Champions League, Chelsea aliwafikisha nusu fainali ya Champions League, lakini Barcelona walikuwa wazito kwao.
Champions League
Inter Milan alitoa Champions League, Real Madrid, Barcelona walimzidi maarifa, lakini alipata kushinda ligi ya La Liga.
alibeba.
Chelsea msimu jana alishinda ligi ya Uingereza. Msimu huu mambo hayakwenda vile walivyokuwa wanatarajia, na natumai akikuja katika klabu ya Manchester, unajua Manchester iko na historia yake, sio kama Chelsea. Manchester iko na historia yake, na ukizingatia labda Mambo mawili matatu, Jose asikuwe ule Jose ambaye alikuwa katika Chelsea, akuwe anafuatilia ile tunaita culture ya Manchester United. Basi iwapo atajiunga na Manchester United, basi hatutakuwa tunazungumzia Manchester City kutawala Manchester sababu Guardiola yuko pale. Itakuwa ni timu hizo zote kung'ang'ania nafasi ya kutawala.
IG at Kariz Maina anasema Bandari FC itaongoza ligi. Githinji Wanjohi anasema huu msimu mambo yatakuwa magumu kidogo kwao Gor Mahia. James Ochido anasema Gor bado ni timu ya kuotea mbali. Sharif Ayub anasema hakuna utawala Gor Mahia itakuwa tisho kwa timu zingine. Nilifurahi sana mechi ya Gor na Bandari. Ni Sharif Ayub. Jacob Maoncha anasema Gor Mahia natakia ushindani. Anasemaje? Wa Loving, Jacob Maoncha wa Lavington G4S, niko ndani bado, Gor Mahia itakuwa na ushindani sana. Sina la ziada mpenzi mtazamaji mteule wa makala haya Zilizala Viwanjani, la kushukuru kwa kuniazima macho na masikio na kushukuru pia kuwashukuru wenzangu Steven Mkangai. Wajua ni Mbea, nilikuwa nasema Mbea, Mbea wetu Steven Mkangai na mwanahabari mwenza, maanake usi mwanahabari ni Mbea,
Ndio kwa kusema Mbeya.
Ni ukweli.
Robinson Okenya Mark. Nani anaendesha makala ya jukwaa leo si mwingine bali ni Zubeda Koome, si ndio? Naam. Kama kawa kama dawa, mpenzi mtazamaji, jukwaa la KTN na muona kwa umbali dada Zubeda Koome anajipodoa podoa. Hivyo basi makala ya jukwaa la KTN inazidi kubisha hodi. Kwa heri kwa sasa, tupatane papa hapa kwa makala mengine.